Hi guys, Gladys Boss Shollei alisahau na akasema in public kwamba mwenye alituma yeye ili aende impeach Rigathi Gachagua is one William Samoei Ruto. Why do you think Gladys Boss Shollei ako brave enough kusema hayo maneno yote mbele ya umati ya watu, mbele ya umati ya watu? According to me, it is true William Ruto ndio alituma yeye, kwa sababu vile Gladys Boss Shollei alikuwa na express herself in the National Assembly gives you a clear indications that lazima kuna mtu alituma yeye, because you cannot just joke with a sitting deputy president, yet you are just a deputy speaker. How can a deputy speaker joke with a sitting deputy president, the second in command? Meaning the president himself ndio alituma yeye. According to me, Rigathi Gachagua still remains a powerful person in the land. Remember, just one Rigathi Gachagua ikafanya Opiyo Wandayi ameingia kwa serikali, amepewa kazi. Ikafanya John Mbadi amepewa kazi. Ikafanya Hassan Joho amepewa kazi, na ikafanya Wycliffe Ambetsa Oparanya amepata kazi. Just one person. The same same Rigathi Gachagua akafanya watu wa Uhuru Kenyatta wamepata kazi kwa hii serikali yenye walikuwa na threaten. Lee Kinyanjui amepata kazi. Mutahi Kagwe muliona amepata kazi. William Kabogo amepata kazi na wengine just because of Rigathi Gachagua. My question is that the salary yenye Rigathi Gachagua alikuwa anapata kwa serikali ya Kenya Kwanza, ukiunganisha na hii mshahara yenye karibu watu 10 walipata baada ya kutoka, si ni kubwa sana? Is that one building an economy? Remember, nilisema kwa video yangu ya kitambo kidogo kwamba William Ruto is working very hard kutoa power kwa Kikuyu, lakini hawaoni. Kwa nini nasema hawaoni? I plead to members of parliament from Mount Kenya, they are the most useless people. How can you remove your own man, the last man in the equation, na kufix wale bonoko? Why must the MPs of Mount Kenya do that? They are the most useful, they are the most useless MPs in 2024. How can you impeach your own son just because of somebody? They impeach him, but they are not going to benefit. Hawata benefit kwa sababu they will not be re-elected with UDA. It is either they ditch that UDA and follow the impeached person Rigathi Gachagua, ndio wachaguliwe tena. Then if not, hawatachaguliwa tena, then they have done zero work. According to me, William Samoei Ruto na hii serikali yake ya Kenya Kwanza watakosana before 2027 again. Hakuna siku William Ruto amewekwa kwa debe moja, Raila wakwe kwa hiyo debe moja na Uhuru Muigai Kenyatta. That thing is impossible to me. And the person wenye Ruto anatembea nayo, that is Raila himself and former President Uhuru Muigai Kenyatta. Those people does not have numbers right now. Raila does not have followers as I speak to the oldest days. Hakuna followers Raila ako nayo saa hii. For instance, Raila ana capacity ya kuconvince people of Luo Nyanza to vote for William Ruto. He doesn't have that capacity. Kitambo Raila alikuwa na followers, lakini followers inarudi just because of zile vitu anafanya. Kama sitting president anaweza amuka siku moja na ambie deputy speaker kwamba unifukuzie huyu ndio niingize wengine kwa kazi kwa hii serikali yangu, sitaki yeye. Then the same same guy Ana do the same. Meaning Ruto alipangia Rigathi Gachagua just from the beginning, sio sahi. Hiyo maneno ilianza kitambo according to me, na mutaona kwa hizi video tena 2028 kama Boss Shollei anatalia kama anafuatwa na DCI tena. Huwezi ukatumia police officers vibaya, they will turn against you and it will be more worse. They will be there. Serikali yenye itakuwa formed watakuwa. With those few remarks, thank you for watching my video and let us meet in the next video.